Kwingineko, rabsha ilizuka katika hafla ya mazishi kule Kitutu Chache Kaskazini baada ya wabunge Japheth Nyakundi wa Kitutu Chache North kukabiliana na kurushiana makonde na mwenzake wa Kitutu Chache South Antony Kibagendi. Zogo hilo lilitokea pale Kibagendi alipomsuta Rais William Ruto na kusema anaeneza uongo na hatimizi ahadi zake. Matamshi hayo yalimkera Nyakundi ambaye aliruka jukwani na kujaribu kumnyang'anya Kibagendi kipaza sauti. Ni hapo ambapo wawili hao walianza kuvutana mashati na kurushiana makonde. Zogo hilo lilisababisha hafla hiyo kusimama kwa muda huku waombolezaji wakikimbilia usalama wao. Viongozi hao walikuwa kwenye hafla ya mazishi ya mamake gavana wa zamani wa Kisii James Ongwae, Salome Ongwae.
Tumeamua kumuunga mkono Fred Okengo Matiang'i na mambo ya Kenya Kwanza na William Ruto hatutayakubali katika jamii yetu. Hayo yaliweza kumkasirisha mjumbe wa Kitutu Chache North ambaye hata yeye mwenyewe alikuwa ameona ana uhusiano mzuri na wapiga kura wa kule, hata kama ni constituency yake, watu wako na Fred Matiang'i.
If you're coming to funerals, come, mourn and go home. If you want any other thing, we will deal with you perpendicularly. We don't have a second choice because you cannot be spoiling other people's funeral. And they must accept we are where we are. We are supporting William Ruto. William Ruto is our candidate. If they are supporting whoever they are supporting, well and good. But don't come tell us about other issues.